Ya mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wakati viongozi wa mataifa ya Kiarabu wakikutana mjini Cairo ili kujadili mzozo wa Gaza, mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba mzozo wa Gaza ni janga la kibinadamu na la kisiasa. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ametoa wito wa kuimarisha ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na nchi za Kiarabu katika kushughulikia mzozo huo na kusisitiza kuwa mzozo huo hauna mustakabali uliomwema. Umoja wa Ulaya umeunga mkono kikamilifu juhudi ambazo zinaendelea nchini Misri, Katari pamoja na Marekani, lakini makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kuzingatia mpango wa Rais Joe Biden bado haujasainiwa na hakuna dalili kuwa yatasainiwa hivi karibuni. Wanasema hii ni kwa sababu ya wale ambao wanapigana hawana nia ya kuvimaliza vita hivi na wamekuwa kila mara wakitafuta vijisababu, na yote hayo yanaambatana na kutowajibishwa. Aidha, waziri wa ulinzi wa Israeli amesema kwamba makubaliano ya muda wa kusitisha mapigano pale Gaza yanawezekana, lakini akasisitiza kuwa suala la kumaliza vita ni jambo jingine. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant alisema kuwa kila kitu kimekamilika ili angalau kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda wa wiki 6 pamoja na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa na Hamas huko Gaza. Gallant ambaye amesema kwamba makubaliano hayo ya muda yatawezesha kuleta hali ya utulivu katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na eneo la kaskazini mwa nchi yake ambayo linapambana na Lebanoni, na amesisitiza hata hivyo kwamba hayuko tayari kuvimaliza kabisa vita hivyo kama ilivyokuwa ikishindikizwa na Hamas, jambo ambalo limezusha maswali juu ya uwezekano wa kufikiwa makubaliano hayo. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa na mratibu wa mchakato wa amani huko Mashariki ya Kati amelaani shambulizi la anga la Israeli lililoendeshwa mapema siku ya leo katika kambi ya wakimbizi wa ndani. Kiongozi huyo amesema sheria za kimataifa za kibinadamu ni lazima zizingatiwe wakati wote, huku akisisitiza kuwa raia kamwe wasitumiwe kama ni ngao katika mzozo huo. Hata hivyo, Israeli imekanusha idadi hiyo ya vifo na kusema kwamba mashambulizi yake yalikuwa yakiwalenga wanamgambo wa Hamas. Mzozo huo ulianza Oktoba 7 mwaka jana baada ya wanamgambo wa Hamas kuvamia kusini mwa Israeli na kuwaua takribani watu 1200 na kuwachukua mateka mamia na wengine, kulingana na Wizara ya Afya ambayo inadhibitiwa na Hamas. Wanasema mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli tayari yameshasababisha vifo vya takribani wa Palestina 41,000 huku wengine zaidi ya 94,000 wakijeruhiwa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Blinken amesema kwamba Urusi ilipokea makombora kutoka nchini Irani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amedai hii leo kuwa Urusi ilipokea makombora ya masafa marefu kutoka nchini Irani ambayo huenda yakatumiwa dhidi ya Ukraine katika wiki chache zijazo. Blinken amesema hayo mjini London kabla ya ziara yake mjini Kiev ambako ataambatana na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy. Waziri huyo ameonya kwamba ushirikiano kati ya Moscow pamoja na Teherani unatishia usalama mpana wa Ulaya. Blinken amesema pia Putin anategemea zaidi usaidizi kutoka Irani pamoja na Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini katika matukio hayo kupata silaha, kinyume na maazimio mengi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Washington ilikuwa imeonya Irani kwamba kuipatia Urusi makombora ya masafa marefu kunaweza kuzidisha mvutano na vikwazo vipya. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine hii ambapo tunaambiwa kwamba waumini takriban 600,000 mjini Timor Mashariki wamesali na Papa Francis. Takribani waumini 600,000 katika nchi ya Timor Mashariki wamehudhuria misa kubwa ambayo imeendeshwa na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Maelfu ya waumini wamemiminika katika mji mkuu wa Dili ili kumshuhudia Papa Francis mwenye umri wa miaka 87 na kumlaki kwa shangwe alipowasili. Papa Francis amehutubia viongozi wa nchi hiyo na kupongeza enzi za amani tangu nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka wa 2002. Aidha, kiongozi huyo wa kidini aliwatolea wito viongozi kukomesha unyanyasaji wa kingono dhidi ya vijana pamoja na kashfa ambayo imekumba kanisa Katoliki katika miaka ya hivi karibuni.
Na taarifa ambazo zimefikia muda huu tunaambia kwamba Ukraine imesema kwamba imelenga Urusi kwa zaidi ya droni 140. Maafisa wa Urusi wameripoti mapema muda huu kuwa zaidi ya droni 140 za Ukraine zimelenga mikoa chungu nzima ya Urusi usiku wa kuamkia leo hii, ukiwemo mji mkuu wa Moscow na maeneo jirani. Hilo ni moja ya shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani kwa Ukraine katika ardhi ya Urusi katika vita zaidi ya miaka miwili. Gavana katika mkoa wa Moscow, Andrew, amesema kuwa majengo mawili ya makazi katika mji wa Ponest nje kidogo na jiji la Moscow yameshambuliwa na ndege za droni na kisha kuwaka moto. Shambulio hilo pia limesababisha mamlaka kufunga kwa muda viwanja vya ndege vitatu nje ya Moscow, kulingana na taarifa katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanasema kiasi cha ndege 144 za droni za Ukraini zimedunguliwa katika jumla ya mikoa 9 ya Urusi. Katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba idadi ya wagonjwa wa homa ya nyani nchini Afrika Kusini imeongezeka hadi kufikia watu 25. Hii ni kufuatia na uthibitisho wa kisa kingine kimoja katika jimbo la Cape Mashariki mwishoni mwa juma hili. Wanasema Wizara ya Afya imesema kwamba mgonjwa huyo ambaye kwa sasa yuko nyumbani amejitenga, hakuwa na historia ya hivi karibuni ya kusafiri kimataifa au kuwasiliana na mtu yeyote ambaye anashukiwa kuthibitishwa na ugonjwa huo. Tangu mlipuko huo uanze mwezi Mei mwaka huu, watu watatu wamefariki kutokana na ugonjwa huo nchini Afrika Kusini. Wizara ya Afya imeendelea kushawishi watu wote waliotambulika na wanaoshukiwa kuambukizwa kushirikiana na maafisa wa afya wakati wa uchunguzi ili kuzuia maambukizi zaidi katika ugonjwa huo ambao unaweza kuzuilika na unatibika. Wanasema tangu homa ya nyani itangazwe kuwa ni dharura ya afya ya umma duniani, mamlaka ya usimamizi wa mipaka nchini Afrika Kusini imechukua hatua kadhaa za kuchunguza watu ambao wanaingia nchini kupitia mipaka pamoja na viwanja vya ndege. Na tunaambiwa kwamba mizozo imewazuia mamilioni ya watoto kusoma katika bara la Afrika. Wanasema Umoja wa Mataifa umesema kuwa takribani watoto milioni 2.8 wa magharibi pamoja na Afrika ya Kati wameshindwa kuendeleza na masomo kutokana na mizozo. Takwimu hizo za Umoja wa Mataifa zimeonyesha kuwa zaidi ya shule 14,000 zilifungwa katika robo ya pili ya mwaka huu katika nchi 24 zilizo kati ya Sahara pamoja na Kongo. Takwimu katika Umoja wa Mataifa zimebainisha kuwa shule 1457 zimelazimika kufungwa tangu mwanzoni mwa mwaka. Jumla ya watoto milioni 57 wenye umri kati ya miaka 5 mpaka 14 magharibi na katikati mwa Afrika kwa sasa hawahudhurii masomo kutokana na mizozo ambayo inaendelea. Baraza la Wakimbizi la Norway la NRC wakati wa maridhiano ya siku ya kimataifa ya kulinda elimu dhidi ya mashambulizi limesema kwamba mataifa yaliyoathiriwa zaidi ni pamoja na Burkina Faso, Mali, Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Niger.